Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamaniwa kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mto wa uzima katikati ya bustani na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni na kutilia bustani maji. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Yes.
Mtu akafinyangwa, akatengenezwa kwa udongo, kwa mavumbi, lakini alikuwa hana uhai.
Ndio.
Mungu akapuliza pumzi ya uhai kwenye udongo, kwenye yale mavumbi, akawa mtu hai.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Leo udongo ambao uko nao, ili uwe hai,
Ndio.
uzalishe magari, uzalishe majumba, uzalishe huduma, lazima pumzi ya uhai.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na hii pumzi ya uhai inapulizwa na mtu mwenye pumzi ya Mungu, Roho wa Bwana
Ndio mama.
aliye hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi wetu udongo huo umenenewa mabaya. Mwingine damu zilimwagika, walichinja watu, walichinja nguruwe, walichinja ndege, maana mazito itamkwapo.
Ndio.
We hujui, umenunua kiwanja tu Segerea, ukajenga nyumba yako, lakini mambo hayaendi.
Yes.
Kwa nini? Udongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana hata ukinunua shamba la mtu, hati yake unaipeleka Wizara ya Ardhi, ikabatilishwe hati ya kwanza, iandikwe hati ya mmiliki wa pili.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hata wewe ukinunua eneo mahali popote, au umeanza biashara mahali popote, haujui waliokuwa hapo wanafanya fanyaje.
Ndio mama.
Haujui wa udongo umenenewa nini. Unafika unaanza nyumba haishi. Ulikuwa mtu wa maombi, tangia umehamia hapo hauna maombi tena.
Ndio.
Huo ni mlango wa kuzimu, hujui. Sasa ili ardhi ikikubali katika yale ambayo yalifanyika nyuma huyajui, lazima kwanza uanze na roho ya toba.
Yes, amina.
Maombi ya toba hayazuiwi na kitu chochote.
Ndio.
Hakuna makata, hakuna jini, hakuna mzimu anayezuia maombi ya toba.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiomba rehema, kama walitamka maneno sijui, kama walichinja watu sijui, kama walichinja ndege sijui, kama lango la kuzimu sijui, we omba rehema.
Ndio. Ndio. Yes, amina.
Ukiomba rehema unapuliza pumzi ya uhai.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Yes, Lord.